Mimi hapo kidogo
Mara moja tu.
Mimi labda yeye Nyago ndo ajichanganya, sio nalala siku nyingi nyingi huku. Lakini akisema seme hawa nalala siku nyingi nyingi wanaweza lakini akisema jichanganye kidogo tayari.
Kabisa.
Mimi nilichomwandalia silaha hizi hapa.
Okay.
Nilimwandalia hata beba hii. Hii ni kikelembe. Na unajua kwenye nyimbo zake aliimba ekelembe.
Okay.
Sasa hii haiwezi kuenda, hii itabaki na mimi. Siku zote mtu wenye matunda unapigwa mawe, na wao kama wanaona kama yeye anaonga, wao wanafikiria wapi kwenda kuonga.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello Tanzania, niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiita John Uni, wanangu wa China wananiita Zenshin kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapensi. Nyuma kamera namuona wapi? Maston pamoja na Mrumi wa Kaskazini wakifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Siku ya leo bwana, niko na Swaga Boy. Kama unavyoona naandaa mapanga ni vitendea kazi kwa sababu ya kumsupport ndugu yetu Nyagoman. Nyagoman bana ni kijana fighter ambaye anatokea hapa hapa mkoani Kigoma, kambi ya Nyarugusu, wakimbizi kutoka DRC. Amefight vya kutosha na njia zake serikali ya Tanzania hatimaye inaanza kuona umuhimu wa Nyagoman na kujaribu kumhusisha kwenye matukio mbalimbali kama kampeni za kugombea hadi ubunge. Anakwenda kuperform na kukutana na akina Zuchu. Kuna wasanii wengi wakubwa kibao naye akiwemo, maana ni msanii ambaye amewakilisha Kigoma vyema na Tanzania. Ukiangalia hata muziki anaoimba ni muziki wa hapa hapa Tanzania ambao unaitwa Bongo Flava, ndo ana perform Nyagoman. Na tutaki kujua siku hiyo ya performance Nyagoman atafanya kitu gani na amejiandaa kiaje. Niko na ndugu yake hapa ambaye ni Mr. Swaga Boy au tukitaka muite Echiba Samaki. Ndugu yake na Nyagoman ni comedian pia ambaye anafanya vizuri sana hapa nyumbani kwetu. Sidhani kama kuna mtoto ambaye amfahamu au mtu mzima, hadi minyama, kuku, mbuzi nadhani wanamfahamu Echiba. Kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya, wanazidi kuwakilisha Tanzania na East Africa nzima kwa pamoja. Na kwa jenze baba.
Salama sana.
Popoa.
Niko poa sana.
Asubuhi ya leo ikoje?
Asubuhi ya leo bana. Asubuhi ya leo nimeamka na njaa bwana.
Ujala.
Nimetwala.
Ujala.
Nimeshatula.
Yes, mbona umesema umeamka na njaa?
Nilikuwa nimesahau. Unajua kuna muda nikiwa nimeamka ghafla hivi nakuwa nimeacha akili kwenye kitanda mpaka nirudi tena.
Okay.
Niende niichukue ndo nitembee nayo.
Kwa sometime akili yako unaitoa kichwani unaiweka kitandani.
Kuna muda natembeaga hivyo hivyo tu, naiacha huku naenda natembea kwanza kichwa wazi.
Okay. Yes bana, tutaki kufahamu moja kwa moja kwenye point ya ndugu yako Nyagoman, maana ni mtu wako karibu sana. Labda kitu gani ambacho umemwandalia kama kumweka nguvu kwa kwenda kuperform Kigoma?
Mimi nilichomwandalia silaha hizi hapa.
Okay.
Nilimwandalia hata beba hii. Hii ni kikelembe. Na unajua kwenye nyimbo zake aliimba ekelembe.
Okay.
Sasa hii haiwezi kuenda, hii itabaki na mimi. Anaweza enda kufanya vitu vya kipumbavu pumbavu vya mapengu kama hiki, kama huu upanga. Sasa nimemwandalia hizi silaha mbili. Hizi silaha mbili wakimwona tu anapanda jukwani tu pap. Watu wanasema mjeda ule ameingia.
Okay.
Watu wanakuwa wanafurahi. Tomboy ametoka kwao kijijini ameingia mjini. Amevivaa hivi komando. Maana hata sehemu ya kugusa mic hakuna, wanamshikia mic hivyo hizo saa hivyo, atakuwa ni kamanda wa jeshi, leader wa jeshi. Akiperform tu kila mtu anasema mwanajeshi yule yuko pale kuna perform. Maana hii ni punga, pia ni silaha yake. Ila sasa asipofanya vizuri huko alikoenda, adhabu sisi kama wajomba tuko huku nyumbani.
Okay.
Maana mimi nikisikia tu kwamba halifanya vibaya, mimi ni msumari ule ambao wa Yesu, ilikuwa ni misumari 4 lakini walimpiga 3. Mimi nina moja ambayo ilibakiaga. Hule nitamshusha juu ya kichwa na hii silaha yenye atabeba hii.
Okay.
Akifanya tu vibaya kule, tu fight vibaya kule, Mungu misahau, utasikia habari.
Yes, na pia Nyagoman baada ya safari yake ya mafanikio kuonekana na kuzidi kung'aa hapa hapa Tanzania, wasanii hapa nyumbani kwetu wamekuwa ni wasanii ambao hawamtakii Nyagoman mema na hawamtakii mafanikio. Labda ungetaka kuambia kitu gani wasanii, maana hadi kwenye kupewa mwaliko wa kwenda kuperform wanasema ya kwamba ameonga. Je, inawezekana?
Wale wana wivu. Na yeye huyu bwana Nyagoman siku zote au anajua kuwa mti wenye matunda hauogopi kupigwa mawe, na yeye asiogope kupigwa mawe. Siku zote mti wenye matunda unapigwa mawe, na wao kama wanaona kama yeye anaonga, wao wanafikiria wapi kwenda kuonga.
Yes.
Bo wichikala nja ya anono sikile changa. Nyagoman hivi na hivi hivi na hivi, mwenzao ana akili kuliko wao. Wasimuone ule ufupi. Ufupi nao pia ni silaha. Sio kwamba amefupika na akili zake zote.
Ni kwamba yeye ana akili lakini ni ndogo. Ina maana unajua kanyama kadogo ndo kanakuwa kanasumbua park.
Sana sana.
Sasa tunataka tuone wale malegendi na wale ambao wanajitapa wao wanajua kuimba. Wao we follow. Follow wakati au ngayo wala secure na nini bo. Ule mtoto wake wa kwanza ule anakuwa sana mauta mauta hivi Wanyago.
Nani, Baba Junior?
Baba Junior, ule Junior wake kidogo namuona unaka siko na mauta. Sasa wewe ule Baba Junior, ni bwe Baba Junior hawezi kutoboa. Baba Junior. Sasa hivi mimi msanii ambaye namwangalia kwa sasa hivi na ambaye naweza nikasema kwamba ndo amefaa kabisa na walivyochagua na hawajakosea ni yeye Baba Junior Nyago Mani Kelembe lakita ile Kelembe yote Kelembe huo msenge. Nyago Mani, it is my time. Ndo nimemtoa kwenye mkoa wa Kigoma sasa hivi kwa wasanii ambao wanatoka Kempo Nyarugusu.
Okay.
Umeona? Lakini wale wengine wote watabaki kuwa machawa. Wale ni machawa tu na ndio maana sema watabaki kuwa machawa na Nyagomani ni tajiri eh? Sasa tajiri hawezi kosa kuwa na machawa. Hao wanakuwa ni wachafu.
Amna, amna.
Maana kila tajiri ana chawa, wanakuwa ni wachafu eh?
Sio chama unazofikiria wewe.
Ah, sawa. Sasa wale ni machawa, yani wale wakina Mwijaku ndio wale wasanii wenzake wanaishabakia katika itikadi za wa Mwijaku kule. Wale ni machawa wake. Waache tu wampige pige debe mwenzao yuko naenda. So unajua kama kwa sasa hivi kambi yote ikiwa inamzungumzia yeye anazidi kuenda.
Sa
Sasa wao wanashindwa kuelewa kwamba wanavyomwongelea ndio gisi anavyoenda. Mimi mjomba wake nimesema kwamba mimi nimempa baraka za hivi vyuma viwili. Natakiwa aingie navyo stejini. Alikiba mwenyewe akiona anasema, mwanajeshi wa wapi huyu? Si unasikia wanatakiwa waingie jukwani yeye na Baba Levo.
yeah.
Ndio wanatakiwa wapande vile vile. Ile ni ratiba. Ratiba yenye tulitoa sisi kama wajomba. Maana Baba Levo alinipigia simu akaniambia sasa nyinyi mnapangaje huko mjomba mtu? Nikasema sema hapana. Huyu mpwa wangu mimi nilimpa silaha. Atapanda na hizo silaha lakini kusikue mtu kumzuia. Kwa hiyo dogo anatakiwa enda afanye kazi ili Tanzania imwangalie sasa. BASATA iangalie mkoa wa Kigoma, iangalie kambini Nyarugusu kama kunaweza kukatoka vipaji.
Na labda kwa ngoma ambazo umempangia kuperform, labda ni ngoma gani ambazo umependekeza Nyagoman ya perform, ikiwemo It Is My Time, kuna Tomine, kuna ngoma ambayo amepiga na Chino, kuna hiyo hiyo ngoma ambayo ni Ekelembe, labda ungependelea aanze kuperform ngoma gani?
Asipeleke Ekelembe maana kwenye ratiba yangu sijaandika wimbo ya Ekelembe. Nyagomani Ekelembe anaweza enda kunikosesha heshima kule. Sasa mwana ngali mubuchi wa Ekelembe ina maana hivyo tukiwa tafsiria wa Tanzania Ekelembe ni sawa sawa na upanga wenye pengu kama huu. Ina maana hana akili Nyago.
Alafu panga ambao una makali.
Yani kimtu mtu kimekaa kama kilevi, kilevi sio mlevi wa mabangi. Sasa ule wimbo tuliuareti tukukanseli.
Okay.
Anatakia aende na wimbo wa kwanza yeye na Chino Kid. Papa bless my family. Papa bless my answer. Papa bless Baba Junior. Papa bless. Unaona hiyo wimbo? Hiyo ndo anatakiwa anze nayo. Maana Chino Kid mwenyewe ataleta ile mapengu mbele, najua tu.
Yes, yeah.
Ataleta mapengu mbele kule kwenye stage ana dogo. Maana people itasikia tu wimbo nasema
Hapa kuna kitu.
Kigoma kumekucha. Kumekucha. Sio ile hapo Kigoma. Hai, matonge na mashuka hapana ile. Kigoma sasa hivi kumezaliwa vizazi vipya.
Labda baada ya kuperform Papa Bless, ungependekeza wewe kama wewe aperform ngoma gani?
Perform hii nani ile ngoma ya Zoo. Ile ya Mama Samia, si Mama Samia. Aibe tu hata ni ya Zoo, aibe tu aimbe kule vile.
Kwa nini?
Kisha anakia malizia na it is my time. Ule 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 ule. Unaona huu wimbo bwana?
Hebu jaribu kwanza wewe mjomba mtu na hisi una ukariri vizuri.
My nationality is Congolese. I'm a refugee from Tanzania. Don't leave me of the Papa God. Hapo mbele sasa. I get bembe to the wall.
One day soon.
CV na babu Big star come. Oh. Yule ndio wimbo anatakia ende nao.
I say umetisha sana.
Mimi ni mjomba wake kidogo nampampa mashauri sema mama yake kidogo ndo ananisumbua sumbua. Na mimi na mele kuliyomkopa 5,000 alo sumbua sumbua ina alo panga ine. Mbona ni ine. Ebi ndu shiri un. Sasa namona bashiri mungalu anamwana na se na nyake bashi mungalu angalu. Inao bora nyake ni bambatole one kongolo mimi na mani maisha bangine. Kama yeye wanaona watakuwa wananisumbua sumbua hivi. Nyago nilifika kwake jana na yo sanga mole achuri hale mfulila mwana bikama. Nambona mama bwana iko wapi ase? Bwana alienda na Malikia Zuu huko. Nenda ewo awa Zuu. Ewo ashienda bobo bala bushi bwake.
Mama mpo aliniambia sema ni plan B yake iko apenda aoe na Dogo Zuu. Ndio nikasema sawa, kwa sababu uishazunguka zunguka naye sana, uishamfaidisha vitu vingi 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 vingi. Ha? Vitu vingi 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 sana. Ushampeleka mpaka Wasafi Media wamemuona, ushatengeneza mazingira mengi mengi kwa yule mtoto, basi zaa naye. Na tena yani mbeo roza abale abale ati. Lakini nimeshikia wangu mwele atishani amebenga. Ni kwa nini abenga?
Labda mimi ndo ningekuuliza wewe mjomba mtu hapo.
Nyago ali musese na ini. Numanye tu.
Kwa baada ya Shani kwenda nyumbani kwao umemruhusu Nyago kuchukua Malkia Zuu kabisa. Wewe kama mjomba
Aowe bwana, mimi mtoto wa dadangu alizaliwa yeye huyu.
mmoja.
Iko na badogo yake kidogo, iko badogo yake. Alizaliwa lakini hawakuzaliwa bengi bengi, bengi sana. Anatakiwa sasa zae mpaka Dar es Salaam. Na usiwaze sasa ni meno kufika Wasafi Media. Sio meno. Kuna wasanii wanatoka Ulaya kule baba. Mwenye alibahatika kufika pale ni Joshua Promise tu.
Joshua Promise.
Nabii washi hapo Kanga Afrika mpaka yote wa Dar es Salaam la silalo. Niko nakwambia mimi wakati tu niliangalia video ya Joshua Promise.
Yeah.
Nilianza kuona alianza kushuti kwanza mlangoni pale anavyoingia Wasafi Media. Ulupango tangolo chiwala Wasafi TV. Anaingia. Anavyoingia tu kwenye kile kijumba nako likapigwa zingine. Tenda basi. Franga chabula ya chose cha Iran. Lakini baba huyu dogo alitoka tu mkambini kukula njegere tu mara sita. Anafika pale kimenomeno tu. Sasa wako akikalia tu kumsema sema. Mi wacha tu nimwombee Mungu, lakini dogo ajeshimie sana. Na kama kuna uwezekano wa kurudisha Shani amrudishe tena.
Na labda Nyagomani akitaka muongozane kwenye msafara wa kuelekea Kigoma kwenda kuperform sasa. Wewe kama wewe mjomba mtu utafanyaje? Utakubaliana naye ama vipi?
Hapo mimi kama mjomba nabidi tukae chini mimi na mama yake na yeye Nyago wote akue kwanza huku na huyu Malkia Zuu wote. Tufike kwanza tuongee moja mbili tatu mwiwa bili bibi na bini. Tukifika kule anatakiwa nitafutie ba bodyguard. Juu mimi si unajua ile mtaa ya Kigoma nayo tulumu bembele na bunjua na migration.
Kabisa.
Mara mimi bwana kumaliza sekunde 3 niko sasa Kiswahili. Migration yebo babo kuchini ali. Juu nitakripote tu.
Tayari mapema sana.
Inatakiwa nikripote. Maana mimi Kiswahili nilikuwa nakisema sema kipindi kile cha mwaka 2045. Na mkoloni tabila na achwa. Tu musala sala manga sana aba jirani bibu ndio ulikuwa koloni wetu.
Okay.
Huyo wa pale hakuna kusemeshana na wapale. Sasa
Na labda umesema Nyagomani amuoe Dogo Zuu kwa sababu ya kukomboa gharama ambazo amezifanya kwa kumpeleka Dar es Salaam kwenda na kurudi. Sasa wewe kama mjomba mtu ungemshauri Nyago baada ya kumuoa Dogo Zuu aje amweke huku kwako au amtafutie sehemu nyingine?
Niko parcel tatu. Anatakiwa achukue akamate Dogo Zuu amlete huku 14 kwa mama yake. Niko nyingine parcel pale yulu kunani pale ku side pale. Akamate ule mwingine Shani amlete huku. Kila mtu akale kwake. Na kama anaona haiko sawa nitamtafutia M23. Hata pale kwa Jackson. Naweza nikatoa Jackson anarudia kwa mke wake huko. Yeye anaenda kukala hata pale juu anakuwa kama ami enemy wangu, ami enemy Mfransa. Anakuwa ami enemy wangu na best sana wangu. Anaweza nikamweka hata pale pembeni ya Jackson, maana kingine kanyumba kangu pale pale kwa kwake vile.
Kwa nini usitaki kukaa na Dogo Zuu kama wewe kama baba mkwe sasa?
Dogo Zuu hana nyodo sana, sijui kama tunaweza wezana vile. Kama atakuwa nikeresha mlete huko. Maana mimi kidogo akiwa ananizingatia maokoto anaweza akaishi.
Ila wewe ni mjomba mjanja sana. Wewe kupewa kukaa na mke wa jamaa, unaweza kumjaza upepo wewe.
Mimi hapo kidogo
Mara moja tu.
Mimi labda yeye Nyago ndo ajichanganya, sio nalala siku nyingi nyingi huku. Lakini akisema seme hawa nalala siku nyingi nyingi wanaweza lakini akisema jichanganye kidogo tayari tusangale shichemi la mechi mwenje.
Kabisa. Yes bana, labda hivi hujafikiriaga kufanya show nyingine wewe na Nyagomani labda na mtani wako ambao ni Gatuso?
Ndio hii yenye tulikuwa penda twende, maana nilitumiwa message nani tariki 25 za mwezi wa 8 kwamba mimi Nyagomani na Gatuso Nyanga inatakiwa twende Baraka, maana nakuwa naongea na watangazaji wa Radio Baraka kule.
Yes.
Ananiambia bana, kama unaongea na Nyagomani hii ratiba tumisha mpa Gatuso, tunatakiwa tuongee na Nyagomani maana tunataka tariki za mwanzoni za huu mwezi wa 9 huu.
Mnatakiwa mfanye show Misisi, Baraka na Kalemie. Njoo ntaisha, mnamalizia hapo. Kama kuna uwezekano tukafanya na Uvira, ndio mnarudia.
Okay.
Nikamwambia ule mtangazaji hivi, sasa wewe mtangazaji, wewe hauna namba ya Nyagomani? Akaniambia sasa mimi sina. Kwa hiyo nyinyi ongeeni naye mumwambie mazingira ikoje. Nikaenda nikaongea na Nyago, nikamtumia voice. Sio kama vile alijibia, mpaka tena niangalie msimu. Nikamtumia ya pili, hajajibu. Nikasikia sauti nani, nikasikia tena Kongo kule aseme bamearete kila kitu.
Kila kitu.
Mpaka wasanii wanaanza nipigia ma video call hivi tuko naenda Sebele kwenda kurekodi audio. Nasema basi. Nikamuuliza yeye mtangamazaji
Mtangazaji.
huyo huyo. Nikamuuliza sasa wewe mtangamazaji, kwa nini inakuaje? Aseme baba chunga kwanza, tunafuatilia kwanza, naona hapa kidogo kuna misukosuko. Njoo nikamuuliza sasa, nikamuona Nyago, nikamwambia sasa wewe ratiba yako ikoje? Maana mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na niko nakutumia, kwa nini ujibu? Unaangalia tu ma status huko, unaangalia huko, unasoma juu ya nini ma voice.
Alafu wewe mjomba wake kabisa.
Tetu na mubwana ni utashurishe mule achane. Anatakiwa aende anawapangisha pangisha huko. Ni ukosefu wa adabu sana ule mtoto. Sasa njoo hivyo vilioko. Ina maana hivi huu mwezi hivi tungekuwa tuko zetu huko Kongo hivi.
Okay.
Tungekuwa tuko zetu Kongo tunachana chana huko majukwani huko.
Yes, na pia siku hizi wasanii wanasema kwamba Gatuso nani Echiba mjomba wake na Nyagomani wanasema kwamba mwipo wako anaroga sana. Na ambao wanasema hivyo ni wasanii wenzake. Vipi hujafikiria kuwafanyia na wasanii wengine ili watoboe kama Nyago?
Milioni 2 za shilingi za Tanzania. Anipatie tu, nitampatia kidogo ya kutoka hapa ajulikane Kigoma tu yote. Lakini ya kufika Dar es Salaam labda aongeze mwingine milioni 1, yani iwe milioni 3.
Unamwachia Nyago.
Maana kipawa mbele, si unajua bana semaka ukitangazia mtu mkazi, angalia kwanza ndugu yako. Na ndio maana nilisema kwanza nianze kwanza mtoto wa dada, wengine bafate. Na kama hawana mpango wa kunipa pesa basi waache.
Waache.
Mwenzao ataenda, anaenda enda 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 hivyo hivyo hivyo. Na kesho watasikia mwingine. Maana kesho sikia mganga ni ule ule.
Yes, labda waambie mashabiki wa Nyagomani na wale wote ambao watahudhuria kwenye show au performance ambayo itafanyika hapo Kigoma ya kampeni.
Mimi naweza nikasema mashabiki wote, kwanza mashabiki wetu wote wanaotuangalia kampeni Nyarugusu na katika yani kambi zote za Afrika, maana wote wanatuangalia na Tanzania nzima kwa ujumla.
Okay. Na Tanzania nzima. Okay.
Mimi naweza nikasema kwamba huyu msanii ambaye amealikwa kwenda kuperform huko ambaye anaitwa Nyagomani kutoka mkoani Kigoma wilaya Kasulu, mtoto wetu kutoka Kempo Nyarugusu huku.
Mtoto wetu.
Tunaweza tukasema kwamba mumsapoti, maana kipaji chake kinaanza kuonekana kwa watu na kama mnavyoona nyi wenyewe ni kwamba huyu mtu anahitaji sasa asapotiwe ili afike mbali zaidi.
Okay.
Kwa hiyo wote ambao mtakuwepo Kigoma na wapi na wapi, tunatakiwa tufike pale ili twende tuangalie mtoto wetu kama atafanya jambo gani kwenye kampeni hiyo itakayofanyika hiyo siku ya pili, Jumatatu, Jumanne.
Yeah. Labda mwalike basi mwalike basi na follow.
Nialike follow. Maana najua kuna vierere wataenda bila kualikwa, mimi najua.
Okay.
Na kuna ma TV itaenda bila kualikwa, mimi najua. Na wao mbona TV Chisato chabo ipanga ulia.
Yeah.
Nimeona kuna ma TV na yenyewe inaanza kujibrandi brand, sijui wameonga. Kuna ma TV imeonga bwana. Mimi naona wanaanza kutuma ma caption. Na sisi tumealikwa kwenye wakionga Nyago watakula zote, watamuona kwenye mapisine kule. Wanajua akili zake mzuri. Nyago akiwa lungani makia mbombo.
Labda wangekuja kuongea na wewe.
Waje tu ongee na mimi kwa sababu msafara sibaki. Si mtaniona mimi na Nyago.
Yes. Okay, mwalike jirani basi.
Nimwalike jirani. Kama nialike Diki.
Kwa nini usimwalike na follow?
Follow anadomo sana bwana, yuko nitukania mpwa wangu bwana. Follow yuko nitukania mpwa wangu na najua tu ataenda aenda angalia mazingira. Lolo lo abelo ule. Hii mimi namjua Follow. Hivi Follow ishakuwa ni mtoto wa domo sana na ukosefu wa adabu wa kupitiliza.
Okay.
Siku moja tuko na fafa hivi vipindi hivi. Akaenda niambia sasa atanifungisha pale kuzona ya kwanza kwa. Ase kusungusungu. Nikamwambia Gatuso awei. Wende uangalie kwanza ndugu yako kwa sema sasa atatutumia the zone. Ase tufike kule sungusungu inatuita. Nilimfuataka.
Bien nilimpatiaka najua atasimulia yeye peke kwenye TV. Maana siku hizi sitembei bure, natembea na silaha bwana.
Unatembea na zana.
Ukinichokoza natoa kwenye nani suti hii hapa.
Okay, Chiba Samaki, tunajua mwigizaji mkubwa, waambie mashabiki zako kauli moja na mashabiki wa Sadi TV.
Kauli moja. Kauli moja.
Ah, wewe umetisha sana. Asante sana kwa muda wako. Muda wote ulikuwa nami ni Tensela Kapensi. Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, kama nilivyokuambia wanangu wa Korea wananiita John Uni, wanangu wa China wanasema na mimi kuniita Zenshen kutoka Zen Family. Mawasiliano na mimi alama ya kujumuisha 255763296995. Subscribe, share, like na comment, usikose na usipitwe na update kutoka hapa hapa Sadi TV, maana tunayo mambo mengi sana na yajayo yanafurahisha, ya kutisha sana. Unaambiwa kwamba Nyagoman safari yake ya kwenda Kigoma na inazidi kupanuka na inazidi kuwa kubwa, na tumtakie mafanikio mema ndugu yetu ambaye anakwenda kuwasilisha jamii ya Nyarugusu, hususan Wabembe to the world. Kama wewe ni Mbembe basi dondosha hapo kwenye comments tujue wewe ndugu yetu ama vipi, au wewe kama ni kijana hapa hapa Nyarugusu tofauti na Mbembe, dondosha tu hapo. Inawezekana ukawa kwenye kempu nyingine, ukawa nchi nyingine.
Waambie na mashabiki wote wa Mafolo, wa Wabiguru, wa wasanii wote waambie tu mashabiki wao wadondoshe pale, sio ni unafiki bwana.
Yes, yeah, au si.
Wenyewe washajua Simba imeenda ile pale. Ila naombeaka Nyagomani Mungu asikutane na Simba, maana yeye si ni mbuzi. Akikutana na Simba hawa vipi?
Simba la masimba Dangote.
Akikutana na Simba ndo mkoshi wake.
Lakini unasema atatoboa mbele ya nani ya.
Ah, Baba Levo wote ni watoto. Baba Levo ashakalia tu vile madomodomo. Esha kwa mwejaku bale.
Yes. Haya bara, asante sana kwa muda wako. Nyuma kamera alikuwa Maston Oji akishirikiana na Mrumi wa Kaskazini. Yes, ndio watu ambao wamefanya video ya siku ya leo ionekane kuwa kali sana. Sabu, share, like na comment, utakuwa umetisha sana, utaishi na mbavu moja kama familia. Siku nyingine kwa matukio mengine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.